Luka Mtakatifu sura ya 4 aya ya 18. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Haleluya. Tunataka tuzungumzie kuhusu huduma, lakini huduma ya kiroho. Kuna huduma za kikawaida za maisha ya kawaida na kuna huduma ya kiroho. Kuna wakati tunazungumzia maneno lakini hatuyachunguze ni yanamaanisha nini. Unaweza kuta mtu anasema huduma, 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 lakini ukimuuliza huduma ni nini, anaanza kuambia mambo mengine. Huduma ni nini? Ukisoma kwa Kiyunani neno huduma inahusu sana kazi ambayo washemasi wa kwanza walikuwa wanafanya. Ilikuwa ni kazi ya kutumikia watu wengine. Wakati kanisa lilikuwa katika Yerusalemu, walikuwa wanagawa vitu, mali kwa wajane. Wakakuwa wengi, wamoja wakaonelewa, wakaanza kulalamika. Baadaye wamitume wakakaa wakasema, tutafute watu waaminifu, wanajawa na Roho Mtakatifu ambao watakuwa wanaenda kwa hii kazi, kufanya kazi kwa niaba ya wengine, na sisi tuhusike na mambo mawili, maombi na neno la Mungu. Wakachagua, nikikumbuka, watu 7, Stefano, Filipo na wengine, kwa ajili ya kufanyia wengine kazi. Kwa hiyo kutokana na neno la Kiyunani huduma ni kufanya kazi ama kufanyia watu wengine kazi. Amen.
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 Inahusiana na kusaidia watu wengine. Wale ambao wanafanya kwenye hoteli nao wanafanya huduma, wanahudumia watu wengine. Lakini hiyo ni kufuatana na Kiyunani. Lakini kiroho huduma ni nini? Hakuwezi kuwa huduma bila kazi kufanyika. Amen.
Amen.
Huduma sio organization. Huduma ni kazi unayofanya. Kama hauna kazi unayofanya, haufanyi huduma. Kama hakuna kazi unafanyia watu wengine, haufanyi huduma. Kwa hiyo kiroho, huduma ni kazi iliyofanywa na mtu aliyeokoka kwa uweza ama akiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kazi yoyote unayofanya bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu siyo huduma, ni kazi ya kawaida, ni kama kufundisha shule la kawaida, kwa sababu Ili mtu afundishe masomo ya kawaida anahitaji Roho Mtakatifu. Ili mtu afyagie anahitaji Roho Mtakatifu. Lakini kazi ya Mungu yoyote ambayo inafanywa kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu ndiyo inaitwa huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Yesu amesema wakati alianza huduma yake alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Yaani bila Roho wa Mungu, Yesu kama mtu hapa duniani hakufanya chochote, lakini alifanya chochote alichofanya hapa duniani akiwezeshwa na Roho wa Mungu. Yesu ili ahubiri aliwezeshwa na Roho wa Mungu, kufundisha Roho wa Mungu, uponyaji aliwezeshwa na Roho wa Mungu. Kazi zozote alizozifanya hapa duniani Yesu alinyenyekea, aliongozwa, alitumiwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana alisema si kuja kwa ajili ya kuhudumiwa, bali nilikuja kuhudumu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni jambo nataka tujue. Kwa hiyo mhudumu yoyote ndiye mtumishi wa Mungu ambaye jambo la kwanza amezaliwa upya. Hakuna mtu anaweza tumikia Mungu bila kuzaliwa upya. Jambo la pili, ameteuliwa kuwa mtumishi ili akahudumie watu wengine. Kama mtu hajazaliwa mara ya pili, hawezi akafanya nini? Akahudumia watu wengine. Tunahudumia watu wengine kivipi? Ni kupitia neno la Mungu, ni kuhubiri watu neno la Mungu, ni kuwafundisha neno la Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mhudumu mkuu kuliko wahudumu wote wa ulimwengu ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mhubiri mkuu kuliko wahubiri wote ni nani? Ni Yesu Kristo. Mchungaji mkuu kuliko wachungaji wote ni Yesu Kristo. Askofu mkuu kuliko waaskofu wote ni Yesu Kristo. Mtume wa imani yetu, Biblia inasema katika Waibrania 3, Biblia inasema ya kwamba mtume wa imani yetu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu amekuwa mwinjilisti, akawa nabii, akawa mhubiri, akawa mwalimu, akawa mchungaji na mtume, ili wengine wote ambao wanaitwa kwa majina hayo nao wakaige mfano wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuja kuwa kielelezo katika huduma zozote. Amen. Haleluya.
Amen.
Na Yesu alihudumu namna gani? Sisi huku Afrika tabia zetu badala ya kuangalilia kwa Biblia tunaangalilia nje. Yesu alisema katika Mathayo 20 aya ya 28 ya kwamba mwana wa Adamu hakuja kwa ajili ya kutumikiwa ama kuhudumiwa, bali alikuja kutumikia wengine na kutoa mwili wake kuwa dhabihu Kuwa nini?
Dhabihu.
Dhabihu ama ni fidia kwa Kiswahili kingine ya watu wengi. Mtumishi mkubwa sana katika Biblia si ule ambaye anatumikiwa na watu wengi. Amen. Mnasikia hiyo? Mtumishi mkubwa wa mwenye nguvu si ule ana washirika wengi wanamhudumia, ni yule anahudumia watu wengi. Haleluya. Fikra ya kuwa boss imeingia katika makanisa. Wachungaji ni mabosi badala ya kuwa watumishi, badala ya kutumikia waamini waumini wao waumini ndio wanawafanya nini? Wanawatumikia, kwa sababu hawamuige Yesu Kristo. Ndiyo maana ukienda katika huduma inabidi ujue nembo ya huduma ni unyenyekevu. Amen.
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 Wangapi wanafurahia kunyenyekea hapa? Haleluya. Haleluya. Amen. Kama hauna unyenyekevu, hauna nia kama ile Kristo alikuwa nayo, kama haujue kushuka chini. Amen. Haleluya. Kama haujue kushuka chini, hautakuwa mchungaji, hautakuwa mtumishi wa Mungu. Ukiangalia katika Wafilipi sura ya 2 kuanzia aya ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba aya ya kwanza sura ya 2 hadi 11 inasema ya kwamba kila ambacho mmegundua ama mmechota ndani ya Kristo inabidi mkionyeshe kwa wengine. Kama mmepata faraja kwa Yesu Kristo, sasa utaleta faraja uionyeshe kwa wengine. Kama umepata upendo, utachota hiyo upendo ndani ya Yesu Kristo, utaionyesha kwa wengine. Kama ni unyenyekevu, Paulo anasema mkifanya hivyo mtafanya furaha yangu kuwa tele. Na anasema kila mtu aone ndugu yake ya kwamba yeye ndiye wa mafaa, ndiye anastahili. Na anasema sasa mkuwe kama na nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Na anaanza sema ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe kabla ya kuwa mwanadamu, kabla ya kuwa mtumishi, alikuwa huu namna ya nani? Ya Mungu. Alikuwa namna ya nani? Hakukuwa wa Mungu wawili, kulikuwa Mungu mmoja na huyo Mungu alikuwa Yesu. Lakini hakuona ya kwamba kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akafanya nini? Akawa mtumishi. Kutoka kwa mtumishi anakuwa mwanadamu. Kutoka kwa kuwa mwanadamu anakuwa mtumwa.
Anakuwa mtumwa.
Kutoka kuwa mtumwa anakubali hata na kufa. Sio kufa tu, kufa kwa msalaba. Na anasema mkuwe kama nani? Yesu. Haleluya. Kama unataka kuwa mhubiri mzuri, utahubiri kama Yesu. Kama utakuwa mtumishi mzuri, utakuwa mtumishi kama Yesu, wa kunyenyekea chini. Haleluya.
Amen.
Utumishi wa Yesu sio wa kutafuta pesa. Utumishi wa Yesu sio wa kutafuta cheo. Utumishi wa Yesu sio kutafuta umati. Utumishi wa Yesu sio kutafuta kukubalika.
Utumishi wa Yesu ni kufanya mapenzi ya Mungu akishuka chini sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi huku tulishabadilisha, lakini kwa watu ambao wanachunga ng'ombe, ng'ombe sijui hata na kuitamka vizuri, lakini ng'ombe ndizo zina thamani kuliko mchunga ng'ombe, kwa wenye wanajua vizuri. Siseme uongo.
Amina.
Huko Rwanda mtu akiwa na tabia mbaya ama anavaa vibaya, wanasema huo ule ni mchunga ng'ombe, kwa sababu anastahili vaa vibaya, ni mtumwa wa ng'ombe. Na Mungu wakati alichagua jina la mchungaji, alichagua jina ambayo kwa kimila ya wakati huo ilikuwa ni jina ya kudharauliwa. Ukitwa mchungaji ni jina ya kufanya nini? Ya kudharauliwa. Na kazi yako ni kulisha nini? Kondoo. Mvua ikuje, lakini kondoo zifanye nini? Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sasa haiko vile. Kondoo mvua izinyeshee, wachungaji wafanye nini? Wapate kivuli. Furaha ya mchungaji kwa wachunga ng'ombe na mbuzi na kila kitu ni kuona mafugo yake yameshiba. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anaweza tarajia kwenda kukamua maziwa bila kuchunga. Ng'ombe zimelala pale, unaziimbia nyimbo. Ng'ombe zinakula nyimbo? Zinakula nini? Nyasi. Kisha utarajie zitaleta maziwa. Na Wakristo ndio vile ilivyo. Wakristo wanakula nini? Wakristo wanakula nini? Wanakula neno. Wewe hausome neno kwanza, hauandae neno, haufundishe neno, hauko kwa neno. Unaangalia jinsi Wakristo wanaenenda, Wakristo wanaenenda namna gani kwa siku hizi. Okay, acha nitafuta andiko ambayo itaongea vile wanavyoenenda. Unatafuta basi. Sasa ukifika hapa ni kufanya nini? Ni kukorofiana. Eti wengine wanafanya hivi na hivi na hivi. Hii umeisoma wapi? Hiyo umeisoma wapi? Umekutana na mshirika pale njiani, unaona namtafutia andiko. Hiyo sio kuchunga. Mchungaji mzuri anaacha kondoo hapa kwenye zinapumzikia, anaenda kutafuta wapi wapi kuna majani, nyasi iko wapi, anaenda anatafutisha, anatafutisha, nimepata. Kesho hizi ng'ombe zangu nitazipeleka huko. Kuna wakati nilichunga ng'ombe, nilikuwa nikingali mahali nachunga ng'ombe huko Kongo, kuzifikisha kwenye zizi pale mbele ya nyumba, ng'ombe zikaanza kuzikamua zenyewe. Moja ikalala na ile ndama haijakuja, yenyewe inaanza kufanya nini? Kwa sababu imeshiba. Lakini mtu hajashibisha ng'ombe, anataka zikamue. Mchungaji hajachunga kondoo. Nilikuwa naambia wengine ya kwamba hawezi ukazaa mtoto kisha muanze muomba, we mtoto nipe kwa mtoto yuko katika nguo za kitoto, kisha namwambia mtoto simsaidie, saidie. Unafanya nini? Mkristo ameokoka leo, unamuomba fungu la kumi leo, anajua fungu la kumi ni nini.
Anasema hii ni system ya
Kutuibia.
kutukuibia tu. System imekuja hapa. Haujamfundisha. Lakini ukifundisha washirika vizuri, unawapatia neno la Mungu, unawahubiria, unawatengeneza, hata wenye hawana nguo unawatafutia nguo, unawafundisha na kuvaa na kufanya kitu. Akishakomaa anaanza uliza, nifanye nini kanisani? Mchungaji, unaniruhusu nifanye hili? Unaniruhusu nifanye hili? Unaniruhusu nifanye hili? Kwa nini? Amehudumiwa. Haleluya. Kama unataka hudumiwe na washirika, wahudumie kwanza. Haleluya.
Amen.
Wahudumie na neno la Mungu. Umepewa neno. Mtu anashindwa, unashindwa kuwapatia washirika chakula na manguo, unashindwa na maneno, na neno iko hapa na huko na Biblia. Udhaifu umekumba watumishi wa Mungu, sijua huku pengine, lakini Rwanda ndi vile ilivyo, mpaka anakuja tu anahubiri mawazo, mambo ya hautofautishe vichekesho na ibada. Vichekesho mnaelewa, zile filamu za kuchekesha. Sasa hivi hautofautishi kama mko kanisani mnakula neno la Mungu ama mmekuja kwa vichekesho tu. Wachungaji na wahubiri wameiga jinsi watu wacheke tu ndani ya kanisa na hakuna maandiko wanasoma. Biblia iko pale. Mradi wapendwe, wapigiwe makofi na wawaite kila siku, mtuitie ule mchungaji ndiye anatufurahisha sana. Huduma haipo. Kisha unaleta strategy, namna za kukamua watu, unazileta, zikishaisha wanakugundua ya kwamba ni mbinu za kukamua watu, baadaye wanaacha. Huduma ni kuhudumia watu kwa uweza wa Roho Mtakatifu ukitumia neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kweli kuambia Wakristo watoe sio shida, iko kibiblia. Paulo ametoa mifano kama tano, anasema hakuna mtu anachunga ng'ombe bila kukamua, hakuna mtu analima bila kuvuna. Lakini kwanza ni kulima, kwanza ni kuchunga. Hakuna mtu anatumika katika hema bila kula ile mikate. Hakuna ng'ombe inalima bila kufanya nini? Bila kula. Ng'ombe inalima ikila. Ni vile Paulo amesema katika Wakorintho wa kwanza 9. Lakini anasema kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya habari njema, mimi nimejisitisha, nimekataa kuwaomba kila kitu hata kimoja, ili nisiwe kikwazo kwa Injili. Paulo alikuwa anaona hawa Wakristo ni wachanga, nikiwaomba pesa hawa watasema huyu hakuja kwa ajili ya Injili, amekuja kwa, anasema hapa sitaomba pesa. Akiona hawa wamekomaa, anasema si nyinyi mmekomaa, nimewalisha kimwili, kiroho, na nyinyi mfanye nini? Lakini unapaswa uangalie mazingira, hao Wakristo wako namna gani, wanaishi namna gani? Je, nimewafundisha hata na kufanya kazi? Nimewahubiria kufanya kazi? Au hudumu tu neno la Mungu ambia mwende mbinguni, mwende mbinguni, mwende mbinguni. Mchungaji ni kama ndiye anafundisha Wakristo maisha yote. Unawafundisha na Wakristo kutafuta pesa. Haleluya. Unawaambia mkuwe mnafanya kazi. Paulo alisema asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Wewe unawaambia kuja maombi kila siku, kisha unawaambia mlete fungu la kumi, waitoe wapi? Mwambie kwanza kuna siku inabidi kuna ibada na kuna kufanya kazi. Fanya kazi, kuwa na maisha ngumu, fanya biashara. Wahudumie, wapanue mawazo, hudumia watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni jambo la kwanza. Tujue huduma ni nini? Ni kufanyia watu kazi, si kufanyiwa wewe kazi. Ni kutumikia wengine, sio kutumikiwa.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, nataka nizungumzie kuhusu malezi ya kanisa, na hilo jambo nimemaliza kuongea, mlizingatie kama wachungaji. Acha tuzungumzie kuhusu kulea kanisa. Yesu mwenyewe amesema maisha ya kawaida. Amen.
Amen.
Maisha ya kawaida yanatufundisha maisha ya nini?
Ya kiroho.
Kiroho. Lakini cha kushangaza, tunaelewa maisha ya kawaida, lakini hatuyafanyie kazi maisha ya kiroho. Kila maisha yoyote yanaanza na nini? Na kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa, jukumu kubwa ya mzazi ni kulea mtoto. Hata sasa niko hapa, kitu ambacho kinanihangaisha ni malezi ya watoto wangu wakati siko pale, kwa sababu jinsi watalelewa ndivyo watakuwa wanaume. Hata na sasa nyinyi, hata na mimi, jinsi ulivyo inategemea na jinsi umelelewa na wazazi. Ukristo una percentage kidogo katika maisha ya mwanadamu kuliko malezi. Watu wengi hawajui hiyo. Ukiona mtu mwingine ni mpole ni vile amelelewa. Hamjaona Mkristo ambaye ni mkali na anaweza pigana na anafanya vituko na amekuwa Mkristo kwa sababu ya malezi aliyopata nyumbani. Kwa hiyo wanasema kama sasa hivi mimi ni Mnyarwanda, kama mimi ni Mnyarwanda, baba na mama ni Mnyarwanda, lakini wakija wakanizalia hapa Tanzania, ninakulia huko Usukumani kwa Wasukuma. Hata nimezaliwa na Wanyarwanda, sitakuwa na tabia ya Kinyarwanda, nitakuwa ya Wasukuma. Si ni vile? Ndio maana kwa Kinyarwanda wanasema uburere buruta ubuvuke. Mahali umelelewa pana nguvu kuliko mahali umezaliwa. Mnanielewa pale? Kwa hiyo nataka niweke msingi ya kwamba jinsi unavyowalea Wakristo.
Mwalimu, rudia huo msemo.
Kwa Kinyarwanda wanasema uburere buraruta ubuvuke. Yaani kwenye malezi yana nguvu kuliko kwenye ulizaliwa ama kwenye hata na ukoo wako. Amen. Mimi nimetokea Kongo. Haleluya.
Amen.
Nimeishi Rwanda kama miaka 10 na ngapi. Jana kulikuwa mtu mmoja alitoka huko Kongo, alienda iko mtoto mdogo. Wakati Kongo kulikuwa vita, akavuka Tanganyika akakuja Tanzania. Ni wa kwetu huko. Hajui lugha ya kwetu, hajui wazazi wenye walimulea ni Waislamu. Na kwenye tulikulia huko Kongo hakuna hata msikiti mmoja hata huko. Lakini alikuwa wanamsimamisha anasema balaha wasikiliblaha, ile tu ndio iko katika fikra zake. Ametembea Mozambiki, wapi wapi, amechanganyikana, haujui ni kabila gani. Vile ndivyo atazirika kwa sababu ya malezi. Amen.
Amen.
Hata watoto wako. Kuna wengine wazazi wanasema hata hakuna hata nani mwenye alinilea na mimi, baba yangu hakunilea. Hata na watoto wajilee nao wajue hekima na wapande tu. Wazazi wako hawakufanya ukae chini muongee na wao, wakuambia wanakuwa hivi na hivi na hivi, na wewe watoto wako na wafanye hivi, hauongee nao, unafanya makosa. Lea watoto na angalia mazingira. Watoto wanauawa kwa sababu ya mazingira waliomo. Ile mazingira watoto wengine wako pale ambao hawakupewa malezi na watu wanaenda pale, ndio vile ilivyo. Kwa hiyo kama malezi ni ya muhimu katika maisha ya kawaida, ndivyo alivyo muhimu katika Ukristo. Na katika Ukristo kitu ambacho kinakosekana na hakipo, hiyo hakuna, hapana kufanya utafiti katika Afrika, wachungaji hawajali na malezi ya Wakristo, jinsi watawalea. Anaona Mkristo tu anaanza fikiria, si unampenda Yesu, si umejawa na Roho Mtakatifu, si unaongea kwa ndimi, tosha, finish, inamalizika. Lakini kama mchungaji unasema ake, hawa ni washirika wangu, wako kwa level gani? Nitawapeleka wapi? Wako hapa, nitafanya hii hatua na hii hatua na hii hatua na hii hatua na hii hatua mpaka wafanane na nani? Na Yesu. Nitafanya namna gani? Amen. Haleluya.
Amen.
Wako kwa hii level, wako chini, lakini amezaliwa, inabidi akuwe Mkristo, akuwe mwinjilisti, akuwe mshemasi, akuwe mtu mkomavu ambaye anaweza fanya kila jambo jema. Nitafanyaje? Na hiyo ni kazi ngumu. Ukiuliza wamama sasa hivi, unawauliza kazi ngumu ni nini? Ni ile miezi 6 mtoto akiwa tumboni 9, atakwambia hapana. Sasa mtoto akifika nje, ili akuwe mtu mzima, hakuna kitu ambacho kinahuzunisha mzazi. Nyinyi wote hapa ni wazazi, usijue ule kijana, kama kuona mtoto wako ameharibika. Unaona, unatarajia kuwe mwanaume, unakosa, anakuwa tu mtu wa huko. Mwambie oa, sitaoa, utaendelea kunihudumia tu. We umekomaa, una miaka 20 na ngapi? Angana anasema mama, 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 mama. Namna gani? Mama amekulea, anza kumlea na we. Shida kubwa sana. Inabidi kanisa lipate malezi. Lengo la kulilea kanisa ni ili lifanane na Kristo katika tabia, katika mwenendo na katika matendo. Haleluya. Lengo la kulea Mkristo ni ili afanane na nani? Na Yesu. Afikie kimo cha mtu anayekamilika, anayefanana na nani? Na Kristo. Nikiangalia makanisa ya sasa ni nyimbo tu, miziki, luwe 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 luwe, wanacheza. Hey, Roho Mtakatifu amekuja, wanashitikisika, vumbi inatoka. Mahubiri dakika ngapi? 5, wanacheza. Biblia iko wapi? Fikiria Mkristo ana miaka 15 hana Biblia na anajua kusoma, na uko mchungaji, wewe ndio mchungaji. Chakula cha uzima wewe tu hautawanunulia, utawahimiza.
Utawaambia ya kwamba bila neno la Mungu hakuna maisha ya kiroho. Bila neno la Mungu hakuna uzima wa milele. Kama hauna neno la Mungu, hautoe thamani kwa neno la Mungu, haufanyi kitu chochote, uko Mkristo bure. Na kama kuna uwezekano, watafutie Biblia kwa njia yoyote Mungu anaweza kuwezesha, kama sio, lakini waonyeshe umuhimu wa Biblia. Mpaka wakati wanafungua Biblia, unaenda unaangalia kama mimi nimewanunulia Wakristo Biblia, lakini wakati tusome Biblia wanaziweka chini, mpaka nakuja namwambia, kwa nini usome Biblia? Sijua kwenye inaandikwa, namsaidia hapa, Mathayo iko hapa, angalia, mshike Biblia zote. Malezi ya Wakristo. Unadhani tu Mkristo ataokoka na Mungu mzima na matabia za Mungu zikuje ziingie ndani mwake kama wanapiga shindano bila kumlea, eh? Haita. Unatarajia majukumu kwa mtu ambaye haujalea? Haiwezekani. Kama mtu haujamlea, usitarajie majukumu kwake. Atakuwa mtoto hata amezeeka, hata kuwe na mandevu, hata akuwe mwanamke na watoto 5. Kama hajalelewa kiroho, ataendelea kuwa mtoto, hatajukumika. Kisha mnaanza sema ni shetani. Shetani wa wapi? Sio shetani, watu wamekosa malezi. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya ya 2. Biblia inasema hivi. Wa kwanza Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:2. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mupate kukulia wokovu. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ni nini? Hii maziwa ni nini? Ni neno la Mungu. Haleluya. Yatamani. Haleluya. Yatamani maziwa. Mtoto ambaye ana afya nzuri ameanza kunywa maziwa. Akiona tu maziwa anaanza kucheza. Unaona anacheza, na ukimnyima analia. Unaona watoto wenye wanazoea kunywa maziwa, ukileta tu maziwa ndiyo haya kiyaona, ukiungana unaosha unapanguza, yeye anasema unasikia na kiu, ana ile tamaa ya maziwa. Na Biblia inasema kama ile tamaa ya maziwa mtoto anayo, ambayo haizuiki mpaka nalia mpaka umpe maziwa. Ile ndiyo Wakristo wanastahili kuwa nayo kwa ajili ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili awakuze. Haleluya.
Amen.
Na kuhakikishia kweli kabisa, bila neno la Mungu, bila neno la Mungu usitegemee Wakristo watakomaa. Bila neno la Mungu, bila kuwafundisha neno la Mungu, bila kuelewa neno la Mungu, bila kufanya neno la Mungu kuwa la muhimu katika ibada. Kwaya, kusifu, tule tunyimbo twote tule tunasindikiza wakati wa muhimu ambayo ni mkuu wa neno la Mungu. Na katika kanisa yetu lisaa zima ni kwa ajili ya neno la Mungu. Kwenye Jumapili kunakuwa wakati wa neno na kuuliza maswali, na kunakuwa wakati wa neno mwingine ambayo ni ya saa zima, ili Wakristo wakue katika wokovu. Mkristo aliyezaliwa na hajakuwa katika wokovu, kukulia wokovu kama Biblia imesema, saa zingine ana tabia mbaya kama za wapagani. Ukubali usipokubali, ndivyo ilivyo. Ndio mnaona Wakristo wengi wana tabia mbaya, wanaiba, ni wazinzi, ni nini, wana vitu vingine vibaya, wakorofi, hakuna malezi, hawakukua katika tabia na mwenendo ili wafanane na Kristo. Muyatamani. Haleluya. Neno la Mungu liko katika level tatu. Kuna maziwa ya watoto. Kabla ya maziwa kuna mbegu ya Injili. Kuna mafundisho ya kuhubiri wapagani, watu ambao hawajaokoka ili waokoke. Mtu akishaokoka huwezi mhubiria kuokoka tena kama ameokoka. Unampa maziwa. Hiyo ni ya pili. Maziwa ya kumfanya afanye nini? Akue. Badala ya kumpa maziwa amekomaa, unampa chakula cha watu wazima. Katika kanisa ndivyo ilivyo. Mkristo akija, kama wewe mchungaji, ijapokuwa hauwezi kaangalia katika mioyo ya watu, inabidi uhakikishe mtu huyu ameokoka, na kama hajaokoka, hata anasema ameokoka, unamfundisha mpango wa Mungu wa wokovu ili auelewe, na kama hajauelewa anauelewa na anaamua kuokoka. Anasema nilikuwa nasema nimeokoka lakini sijaokoka. Lakini kisha mpitisha mpango wa Mungu wa wokovu, unamwambia jinsi mwanadamu ameanguka katika dhambi na jinsi Yesu amekuja duniani, wokovu ni nini, unamfundisha hata ameokoka, lakini haujue kama ameokoka. Badala yake unamfundisha mafundisho ya kimsingi ya kumkuza katika Kristo. Akisha kuwa mtu mkubwa, unampatia chakula. Lakini cha kushangaza ni Wakristo wangapi wa miaka 30 katika kanisa wananyosha tu maziwa? Kama vile Paulo aliambia Wakorintho, nawaambia wakati nilikuja kwenu nimewapa maziwa, sasa miaka 5 inaisha, unataka maziwa tena, kwa sababu mkingali watoto wachanga. Tabia zenu zinaonyesha mko watoto wachanga, mkingali na fitina, mkingali na usuda, mkingali na kuoneana. Sio ni tabia ya watu wa kimwili, mkingali watoto wachanga. Na sasa mnahitaji maziwa tena, hamujakomaa, hamstahili chakula cha watu wazima. Haleluya, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Katika Waibrania sura ya 5 mstari wa 12 na 13 anasema kuna chakula cha watu wazima ambao wanajua kutofautisha Kilicho kizuri na kilicho kibaya. Mtoto ambaye amekomaa, amekuwa mtu mzima, kitu cha kwanza sana kuliko vyote kinaonyesha Mkristo ama mtu wa kawaida amekomaa ni kujua kutofautisha, kutenga kitu kilicho sahihi na kisicho sahihi, kitu kizuri na kitu kibaya, kitu kinachofaa na kisichofaa. Mtoto kimpa hiyo sweet, inaitwa nini kwa Kiswahili?
Pipi.
Pipi. Na 10,000 atachagua nini? Pipi. Ajue kizuri na kibaya, ajue hiyo 10,000 itanunua pipi ngapi. Ndio maana Wakristo wengi ukiwaona, ukimwambia tusome neno la Mungu, anasinzia. Weka muziki, anaruka. Wao wanaleta maneno nini, neno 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 kila wakati. Si waweke muziki tucheze kwanza, kwa sababu ni mdogo. Lakini mtu akisha komaa anaimba na furahi, lakini muda mwafaka, muda mzuri wa ibada wakati wa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka niwaambie wachungaji ya kwamba Mkristo akishazaliwa ni kumlea, na kama haulei Mkristo usitegemee majukumu mengine, kubaki vile tu, kwa sababu hakufanya jambo lolote. Timotheo wa pili 3:16, 3:16 hadi 17. Wachungaji ngapi hapa wanataka washirika wao wafanye kila jambo jema katika kanisa? Tuwaone. Nyinyi wote mnataka hivyo? Wakristo wako wafanye kila jambo jema? Sikiliza kile utafanya. Biblia inasema ya kwamba kila andiko, kila nini? Kila andiko, amen, lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Jambo la kwanza, kama unataka Wakristo wafanye jambo njema, fundisha Wakristo neno la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Fundisha. Na wakati unafundisha haulete tu, kuna viwango vya kufundisha. Unawafundisha wa vijana, unawafundisha wa mama, unawafundisha wazee, unawafundisha washemasi, unawafundisha wainjilisti, unafundisha watu kufuatana hata na idara zao. Amen. Unatarajia watu wafanye majukumu, uliwafundisha nini? Hakuna jambo jema litakalofanyiwa na Mkristo bila mafundisho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafundisho, na si mafundisho ya kifikra tu. Hata ukuwe na mawazo mazuri sana, mawazo mazuri yale mazuri, sio neno la Mungu. Hata ukuwe na filosofia nzuri, na filosofia nzuri sana sana pia tena sana, sio neno la Mungu. Hata ujue kuongea vizuri na uongee na hata watu wakuite Chrysostom, waseme kinywa chako ni kinywa cha dhahabu, unajua kuongea, sio neno la Mungu.
Hata uende kiroho namna gani, ufike huko juu, uruke ufanye miujiza, hiyo siyo neno. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linaandikwa wapi? Katika Biblia. Amen.
Amen.
Angalia neno la Mungu ni hapa. Ingine mawazo yako yote yanaongozwa na neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi la Mungu ndilo linafaa kwa mafundisho. Haleluya. Hata usome theolojia namna gani, vyenye ulijifunza kwa theolojia si neno la Mungu. Wanakusaidia kuelewa hii maandiko, lakini hawakusaidie vile vitabu vyote unavyo si neno la Mungu. Neno la Mungu linaandikwa wapi? Katika Biblia. Amen.
Amen.
Ukitaka Wakristo wafanye jambo nzuri, waonye. Lafaa kuwaonya watu kwa makosa yao. Uwaambie watu umekosea hapa, hapa umekosea, lakini hautamukosoa tu kwa dhana yako kwa ajili ya ili uheshimiwe, wewe ni mchungaji. Andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa kumkosoa mtu. Unamkosoa kimaandiko, si kumkosoa tu. Haleluya. Nilifika huko Ethiopia nikaona watu ambao wanajawa na Roho Mtakatifu na Mungu anaongea nao, lakini hawezi kuambia Mungu ameniambia. Mungu akisha munenea kitu kuhusu maisha yako, anaona kweli amefunuliwa hili jambo, lakini hata kuletea eti Mungu ananiambia, anakuja anakuonyesha andiko, kwa sababu wanaamini ya kwamba andiko ndilo lina mamlaka kuliko kusema Mungu ameniambia. Kwa sababu ile kusema Mungu ameniambia, kuna wakati wengine wanaisema ni mawazo yao, ne? Lakini anasema okay, Mungu anasema huyu mtu akae vizuri katika huduma na anafanya hivi na hivi. Biblia inasemaje kuhusu hii? Anaangalia katika maandiko, anakuambia Biblia inasema hivi. Haleluya.
Amen.
Hili jambo ni nzuri, inabidi ulifanyie kazi. Kosoa watu kupitia nini? Maandiko. Hata Mungu amekufunulia kwa Mkristo anaenda vibaya, tafuta nini? Andiko. Amen.
Amen.
Tafuta andiko na ulieleze vizuri. Kanisa iko hivi ilivyo sasa Tanzania, kanisa iko hivi ilivyo Afrika na ulimwengu, kwa sababu wamepuuzi neno la Mungu. Ukubali usipokubali, ndivyo ilivyo, kwa sababu neno la Mungu ndicho chombo Mungu ametoa kwa ajili ya kutengeneza watu. Hauwezi tengeneza watu na mawazo yako, wataharibika, watakuwa vizuri, baadaye watasema hii ni siasa yake. Lakini ukiwa na neno la Mungu una mamlaka juu ya mamlaka zote. Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Lafaa kwa kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu, Biblia inasema sasa lengo la neno la Mungu kwa aya ya 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili. Watu wako watakuwa kamili kupitia neno la Mungu. Watu wako watakuwa kamili kupitia neno la Mungu. Watu wako watakamilishwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hakuna kukamilishwa bila neno la Mungu. Amen.
Amen.
Wakamilishwe ili apate kutenda kila tendo jema. Neno la Mungu ni kama kiwanda cha kutengeneza watu ili wawe kamili.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu watu wa sasa shida yao kubwa wanasema roho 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 roho. Kama unasema roho ambaye haikuelekezi kwa neno, hiyo roho si roho wa Mungu, kwa sababu kila andiko lenye pumzi wa Mungu. Mwenye anajawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamuelekeza kwa neno ambayo Roho Mtakatifu ameandika. Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu na watu wanajawa na Roho Mtakatifu. Mwandishi mkuu wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Alafu unajawa na Roho Mtakatifu ambaye anakuambia usisome Biblia. Eh? Acha maandiko hayo ni ya wanatheolojia ni nini na mambo kama hayo. Alafu unasahau ya kwamba Biblia imeandikwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kila andiko lenye Roho Mtakatifu limepuliziwa na Roho Mtakatifu, wameongozwa kwa kuandika na Roho Mtakatifu. Lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kukosoa watu, lafaa kwa kuadhibisha, ili mtu wa Mungu awe kamili, akamilishwe kwa kufanya kila tendo jema. Haleluya! Kwa hiyo malezi ni hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kupitia neno la Mungu. Haleluya. Unataka Wakristo wako waombe vizuri, wakuwe watu wa maombi. Hautawaambia tu omba, utaenda kwa maandiko wafundishe jinsi ya kuomba. Kuna watu wengi wanapenda maombi, lakini ni watu wa kwanza katika disorders, hawana desturi nzuri. Ni watu ambao wanamwambia fanya hivi na iko mshirika. Roho wa Mungu ameniambia leo nisije katika ibada. Roho wa Mungu ambaye hauheshimu mchungaji, hauheshimu kiongozi, ni roho wa wapi? Kwa sababu alifundishwa kuomba bila neno la Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Malezi ni kupitia neno la Mungu, ukifundisha watu. Amen.
Amen.
Kama kuna kitu kibaya mchungaji ambayo utaacha kufanya mpaka unatoka katika ulimwengu, usitegemee mtu kufanya kazi kama hajakamilishwa. Usiwekee mtu wake, usimpe mtu kazi kabla haujamwandaa. Achana naye, kwa sababu uchungaji ilishakuwa kama cheo, kila mtu anataka kuwa mchungaji. Umepitia malezi gani? Kosa kubwa na ugomvi kubwa katika makanisa ni kuja mtu tu niwekelee wakfu, niombee, naona muombe, unaona anaongea kwa ndimi na anajua kuhubiri, baadaye anakuambia wewe ni nani? Wewe uko mtu kama mimi, unanielekeza kama mimi, au kumlea mlee watu. Wengine wakianza makanisa anaanza tu, okay, kanisa inaanza, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mshemasi, wewe ni kiongozi wa kwaya, wewe ni huyu, umewalea. Unadhani kila kanisa inabidi kuwe na washemasi? Sio lazima kila kanisa kuwe na washemasi, sio kibibilia. Walichagua washemasi kwa sababu watu walikuwa. Hata wewe ukiwa mchungaji, kama hujalea watu, fanya vyote. Amen.
Amen.
Kuwa mchungaji, kuwa shemasi, kuwa nani?
Katibu.
Katibu, fanya vyote mpaka walee watu.
Yes.
Amen.
Amen.
Mtu anakuja akingana na kunywa pombe, ni mpagani mzima, unaanza mwambia wewe ni mzee wa kanisa.
hajua kushoto na kulia, hana na Biblia, Biblia hana. Mzee wa kanisa kibiblia ni msaidizi wa mchungaji, naye ni mchungaji ambaye hana Biblia. Utafanya namna gani? Mtu hajaweza kununua hata Biblia, unamfanya mzee wa namna gani? Ukitoka atahubiri wapi? Atafanya nini? Shida kubwa. Kuwa mchungaji, Paulo aliambia Timotheo, usifanye mtu kuwa askofu ama mchungaji mtu aliye muongofu hivi karibuni, aliyeongoka karibuni. Usikimbilie kuwawekelea wakfu. Ngoja kwanza akuwe mkomavu. Anaitwa mzee kwa nini? Sio kwa sababu ya ndevu, sio kwa sababu ya miaka, ni kwa sababu ya ukomavu kiroho. Haleluya.
Amen.
Sasa ilishakuwa desturi tu, ni mzee wa kanisa. Anazekea nini? Miaka ama neno la Mungu? Ni mzee kwa nini?
Kununulia suti. Kununulia suti.
Ili anisaidie ni mzee kwa sababu atakuwa kielelezo kwa hawa. Unajua, wakati mwingine tukiwa viongozi, nikisema neno ili nieleweke, ninahitaji watu wa kueleza wengine. Sasa ili ueleweke, inabidi kuwe na wazee wa kanisa. Hata mtu akianza kulalamika kitu, unasema mzee wa kanisa anamwambia kuja nikwambie chenye mchungaji anamaanisha ni hiki, kufuatana na Biblia inamaanisha hiki. Ndio sasa wale viongozi wasaidizi wao, sio kuweka tu viongozi kwa sababu umekuta kwa ingine kanisa kuna wazee na mimi naweka wazee, kuna washemasi naweka nini washemasi. Sio hivyo. Haleluya.
Amen.
Malezi. Haleluya. Wajane, hata hakuna idara ya wajane, lakini Paulo ameelekeza Timotheo, anamwambia wajane ukawaambie hivi, wazee waliokuwa waambie hivi. Je, unakuwa na wakati wa kukusanya wazee nao waambie neno la Mungu, hata sio idara, lakini waambie wa vijana wa nani. Haleluya. Pantaleo, Bwana sifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukubali usipokubali, kanisa kama haliwekelee mkazo kwa malezi litakuwa dhaifu, hata lipanuke lifike wapi, hata likuwe na vyombo na miradi na nini. Siku moja mtasikia kwa sababu ya malezi, hakuna malezi, watu wameanguka, wanaogeukiana mangumi, ngumi kwa ngumi. Kwa nini hakuna malezi? Wandugu zangu, mubarikiwe sana.
Amen.
Hata ni kwanza nikomee hapa kidogo, kisha kama kuna maswali tuyajibu.